Tumsifu Yesu Kristo, msikilizaji wetu wa Jimbo Kuu Katoliki Arusha Online TV, ni kukaribishe katika kipindi chetu kifupi cha mahojiano mafupi na Padri Juvenalis Wengaa, katibu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki Arusha, ambapo ni mjubileri wa miaka 25 ya daraja takatifu ya upadre. Lakini kabla basi ya kuanza kipindi chetu, nimkaribishe Padri kwa ajili ya kutufungulia kwa sala. Karibu sana Baba Padri.
Asante. Tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria,
umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Tukuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Kwa jina la Baba
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Asante sana Padre kwa kutufungulia kipindi chetu kwa sala. Basi msikilizaji wetu, kama tulivyokutambulisha hapo mwanzo, ni kipindi chetu kifupi kwa ajili ya mahojiano na Padre Juvenalis Wengaa, katibu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki Arusha, ambaye anasherehekea jubilei ya miaka 25 ya daraja takatifu ya upadre. Tutatambua na kufahamu vitu vingi kupitia kwake, lakini basi kabla ya kuanza mahojiano yetu nimkaribishe Padre kujitambulisha, lakini utakuwa nami mtangazaji wako Jacqueline Molel. Nikukaribishe Padre kwa ajili ya kujitambulisha majina yako. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Padre Juvenalis Joseph Wengaa, ni padre wa Jimbo Kuu Katoliki Arusha. Nilipadishwa tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka wa 2000 na Mwashamu Askofu Mkuu Mstaafu Josaphat Lebulu katika Kanisa Kuu la Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu. Asante. Nimezaliwa tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 1969 na ni mtoto wa tatu katika familia ya watoto 6 ya Baba Joseph Wengaa na Mama Agnes Andrea. Nimezaliwa Tengeru wakati baba akiwa anafanya kazi katika jumuiya ya kwanza ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo nikakulia Tengeru na baadaye tukahamia kijiji cha Nambala baada ya baba kustaafu katika wajibu wake huo kama mfanyakazi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na kuanzia wakati huo tukaanza kuishi kijijini Nambala. Asante. Basi kwa kifupi historia yangu ni kama ifuatavyo. Kama nilivyosema awali, nilizaliwa tarehe 31 mwezi wa 12 1969, na baada ya malezi ya nyumbani ya baba na mama 1979 nikaanza masomo ya shule ya msingi Nambala ambayo kwa wakati ule ilikuwa inaitwa shule ya msingi Tengeru. Kwa 79 hiyo nikasoma mpaka 1985 nilipohitimu masomo ya shule ya msingi, na 1986 hadi 1989 nilisoma masomo ya sekondari katika seminari ndogo ya jimbo letu kuu la Arusha ambayo inafahamika kama Arusha Catholic Seminary au kwa nyakati hizi seminari ya Mtakatifu Toma wa Aquino. Kwa baada ya kumaliza kidato cha 4 1989 niliendelea na kidato cha 5 hapo hapo katika seminari hiyo 1990 hadi 1992 nilipomaliza kidato cha 6. Baada ya kumaliza kidato cha 6 hiyo 92 nilijiunga na malezi ya mwaka mmoja kabla ya kujiunga na seminari kuu hiyo 1992 hadi 1993 kwa mwaka mzima. Na nikiwa nimemaliza nilijiunga na seminari kuu ya Mtakatifu Anton wa Padua Ntungamo kwa masomo ya falsafa 1993 hadi 1995. Na baada ya kumaliza masomo ya falsafa Na mshukuru Mwenyezi Mungu niliteuliwa tena kuendelea na masomo ya teolojia au taalimungu mwaka huu 1995 hadi 1998 katika seminari ya Mtakatifu Karoli Lwanga iliyoko Segerea, Dar es Salaam. Basi baada ya kumaliza miaka mitatu ya mwanzo nilikuja jimboni kwa ajili ya mwaka wa kichungaji, ambapo nilikaa mwaka wa kichungaji huo kuanzia hiyo Julai 98 hadi kuelekea Julai 99, 1999. Nilifanya mwaka mzima wa kichungaji katika parokia ya Mtakatifu, parokia ya Mto wa Mbu. Parokia ya Mto wa Mbu ni kwa haswa nilifanya mwaka wa kichungaji mwaka mzima. Na baada ya hapo mwaka mzima wa kichungaji, nashukuru Mungu tena nilipata fursa ya kuendelea na masomo hayo ya teolojia kwa mwaka wa 4 katika seminari hiyo hiyo ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, Dar es Salaam, 1999 kuanzia Julai mpaka Januari 25, 2000 nikapewa daraja ya ushemasi pale pale seminari kuu ya Segerea, Dar es Salaam. Kwa Julai 20, Januari 25, 2000 ndio nilipata daraja ya ushemasi. Na baada ya miezi 6 hapo, tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka huo 2000, basi nikapata daraja takatifu ya upadre kama nilivyosema awali. Nilipandishwa katika kanisa kuu la Mtakatifu Teresia Mtoto Yesu tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka wa 2000. Baada ya kupandishwa hapo, utume wangu wa kwanza nilipangiwa katika seminari ndogo ya jimbo letu kuu Katoliki Arusha, seminari ya Oldonyo Sambo, kama muhasibu wa seminari na kama pia mlezi kwa maana ya mwalimu pia. Kwa nikakaa hapo kwa miaka miwili hadi 2002 ambapo nilitumwa tena kwenda katika seminari ndogo ya Mtakatifu Karoli Lwanga iliyoko Usa River, ambapo ilikuwa tunalelea watoto ambao wamemaliza darasa la 7 ambao wako tayari sasa kujiunga na seminari kwa kidato cha kwanza. Na wakati huo ndio seminari ilikuwa inaanza. Kwa hiyo 2002 hiyo nikahamishiwa hapo Usa River, nikakaa mwaka mmoja. Baada ya mwaka mmoja 2003 nikarudi tena katika seminari ya Oldonyo Sambo, ambapo niliteuliwa kuwa gombera wa seminari au mkuu wa seminari au rekta wa seminari. Kwa hiyo nikakaa hapo 2003 hadi 2007. Baada ya 2007 nikaomba kwenda masomoni katika chuo kikuu cha Katoliki cha Afrika Mashariki au KUEA kwa masomo ya sheria za kanisa. Kwa miaka mitatu 2007 hadi 2010 nilikuwa hapo KUEA, ambapo nilihitimu na kuzawadiwa digrii ya uzamili au masters degree kwenye sheria za kanisa mwaka 2010. Kwa miaka mitatu 2007 mpaka 2010 nikawa nimemaliza, nikapata hiyo masters degree kwenye sheria za kanisa. Kwa hiyo nikarudi jimboni Arusha 2010 na nikateuliwa kuwa katibu muutasi wa Mhashamu Askofu Mkuu Josaphat Lebulu, na hapo hapo kuwa mkurugenzi wa miito kwa miaka miwili 2010 mpaka 2012. Kwa hiyo baada ya miaka miwili sasa 2010 hadi 2012 nikaomba tena kwenda masomoni nchini Italia kuendelea na masomo haya haya ya sheria za kanisa kwa hatua ya digrii ya uzamifu au PhD. Kwa hiyo nikaenda Roma kuanzia 2012 nikajiunga na vyuo viwili kwa nyakati tofauti tofauti. Chuo cha kwanza kilikuwa ni chuo cha kipapa cha Urbaniana ambako nilikwenda nikasoma miaka miwili, na baadaye baada ya miaka miwili hiyo sasa kuanzia 2012 mpaka 2014 nikajiunga na chuo kingine tena cha kipapa cha Lateran ambako niliendelea na masomo ya PhD au degree ya uzamifu katika sheria za kanisa hadi Kuanzia 2014 hadi 2018 ambako nilihitimu rasmi hiyo 2018 na nikaruhusiwa kufanya utetezi wa kazi yangu ya PhD katika sheria za kanisa tarehe 5 mwezi wa pili 2018, na nikawa nimemaliza salama masomo hayo ya PhD. Na baadaye nikarudi jimboni 2018 mwishoni, kwa kuwa nilikuwa nimeshamaliza masomo yangu na nilikuwa nimetumwa rasmi kwa ajili ya masomo. Kwa nikarudi jimboni kuanzia Septemba 2018 kuendelea na utume jimboni, na nilipofika nilipangwa katika parokia ya Mtakatifu Simoni Mtume Lorovani kama wakili paroko, lakini pia kama katibu mkuu wa jimbo. Na 2024 niliteuliwa kuwa paroko wa parokia Lorovani, wakati huo huo nikiendelea na wajibu wangu kama katibu mkuu wa jimbo mpaka sasa.
Ulipewa ndani ya kanisa mara tu baada ya kupewa daraja takatifu ya upadre. Hongera sana na Mungu aendelee kukubariki.
Asante.
Sisi tunakushukuru Father Maine, umeielezea vizuri historia yako ya jubilei ya miaka 25 ya daraja takatifu ya upadre. Tunatamani pia kufahamu ni nini haswa kilikusukuma au kilikuvutia katika wito huu wa daraja takatifu ya upadre. Karibu pia msikilizaji wetu aweze kufahamu.
Asante, nashukuru kwa swali zuri. Mwanadamu mara nyingi anavutiwa na vitu ambavyo anaviona, na tuseme ukweli, hata mimi nilivutiwa na upadrisho mmoja ambao nadhani kwangu ulikuwa upadrisho wa kwanza kushiriki. Ni upadrisho ambao ulikuwa umefanyika katika kanisa ambalo lilikuwa katikati ya chuo cha mifugo Tengeru. Haikuwa parokia, ilikuwa ni kanisa liko pale, na mara nyingi ilikuwa tunasali pale. Na padri wa kwanza ambaye tunasema kama ingekuwa parokia Nambala tuseme, ndio ingekuwa padri wa kwanza, alikuwa anaitwa Laurent Songita ambaye kwa sasa hivi ni marehemu. Huyo ndio padri wa kwanza nilishiriki kwenye upadrisho wake. Sisi tulikuwa watumishi wadogo kanisani. Na baada ya kuona upadrisho ule wa huyu marehemu Padri Laurent Songita, kwa kweli kuanzia wakati huo niseme haswa nilivutiwa na maisha ya kipadre. Na nikiwa naendelea na shule ya msingi, baada ya kumaliza masomo ya shule ya msingi, nikatamani sana kwa kweli kuendelea na maisha ya kipadre. Na baada ya hapo nilienda parokiani moja kwa moja, nikakutana na padri, nikamwambia, padri alikuwa paroko, nikamwomba kwamba nataka kuendelea na masomo ya kipadri baada ya nimemaliza masomo ya shule ya msingi. Na kwa wakati ule ni wazi ilikuwa unafikiri kwamba tu upadri ni labda miaka miwili mitatu umeshakuwa padri. Kwa hiyo hata unaambia mara moja, kamwambia tu padri nataka kuwa padri. Kama nataka kuwa padri utaenda shuleni. Basi sawa. Kwa ndivyo ilivyoanza kweli, lakini nilivutiwa hasa na upadrisho wa huyo padri Laurent Songita ambaye kwa sasa hivi ni marehemu. Huyo ndio hasa alinivutia nikapenda maisha ya kipadri.
Amina, apumzike kwa amani.
Amina.
Tunaamini kwamba yeye ni kichocheo kikubwa pia kwa kuwa na baba kama wewe siku hii ya leo.
Ndio.
Basi pia tunatamani kufahamu ni changamoto gani kubwa ambazo ulikutana nazo katika malezi yako ya kuelekea katika daraja takatifu ya upadre.
Kwa kweli changamoto kama changamoto hazikuwa nyingi sana, zilikuwa za kawaida. Lakini changamoto ambazo nazikumbuka kwanza ni kile kitendo cha kupelekwa shule alafu unatoka nyumbani unaachana na wazazi wako. Changamoto ya kwanza ilikuwa hiyo. Na nakumbuka vizuri baba ndo alinisindikiza mpaka shuleni. Sasa amenisindikiza mpaka shuleni akasema sasa soma, tumeshakuleta shuleni. Wewe sasa kazi yako ni kusoma, sisi tunarudi nyumbani tunaendelea kukuombea na kufanya kazi na kukulipia. Ndio kwa mara ya kwanza nikajua kumbe maisha ya shule ndio hivyo sasa. Kwa sasa hauko tena nyumbani, uko maisha ya shule. Hauko tena na wazazi na ndugu jamaa na marafiki na nini. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ilikuwa ndio kwamba maisha ya shule sasa ni maisha tofauti na nyumbani. Lakini niliyapokea jinsi yalivyo na nikaendelea hivyo hivyo. Lakini changamoto ya pili nilikutana nayo ni ile baridi iliyokuwa Oldonyo Sambu, baridi kali kupita kiasi. Lakini pamoja na hayo haikunizuia katika kusoma, basi naendelea kusoma vizuri mpaka nikamaliza masomo yangu. Lakini kweli kwa mara ya kwanza changamoto ya kujitenga na familia ilionekana wazi kabisa.
Basi baba, katika pale kutupa historia, umetupitisha historia ambayo ilikuwa ni ndefu na ni nzuri pia, lakini katika miaka 25 ya daraja takatifu na huduma mbalimbali ndani ya kanisa Katoliki, tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili yako. Lakini pia tunatamani kufahamu, unapoiangalia safari yako ya miaka 25 katika huduma, Ni jambo gani linabaki kuwa kumbukumbu kubwa sana katika maisha yako ya kipekee, ambayo itakuwa ni kumbukumbu ya kipekee ndani ya hii miaka 25 ya daraja takatifu ya upadre?
Kuna mambo mengi ambayo kwa kweli yapo katika maisha na katika safari hii ya wito, mambo yapo mengi, lakini tunapochambua kidogo kidogo hapa na pale, kitu ambacho kinakuwa kama kumbukumbu ya pekee ni kwamba namshukuru Mungu kwamba kwa kweli ameweza kutanguzana nami katika safari hii ya wito mpaka hapa nilipofikia. Namshukuru sana Mungu kweli kwa kwamba nimeweza kutimiza majukumu yangu vizuri popote pale ambapo nilikuwa nimepangiwa utume, katika seminari ndogo, katika wadhifa wa katibu muhtasi, wa askofu, mkurugenzi wa miito, baadaye kwenda masomoni na kumaliza masomo vizuri na kurudi na kuendelea na utume. Kwa hiyo kitu ambacho kwangu kweli nakikumbuka ni kwamba Mungu amenibariki kuwa na afya njema. Hilo namshukuru Mungu, na kwa kweli kwa kunibariki kuwa na afya njema nimeweza kutumikia na kumtumikia katika nafasi mbalimbali ambazo nimepangiwa hapa jimboni pasipokuwa na changamoto kubwa. Najua nyakati zetu hizi kuna changamoto kubwa sana za afya ambazo zinatunyima kufanya vizuri utume wetu, lakini kwa kweli kwa miaka yote hiyo 25 sikuwahi kupata changamoto kubwa ya kiafya ambayo ingeweza kuzorotesha labda utendaji wangu wa kazi au kuzorotesha utume wangu au kuzorotesha wajibu wangu mbalimbali. Kwa hilo kwa kweli kitu ambacho ni kumbukumbu kubwa sana kwangu ambayo namshukuru sana Mwenyezi Mungu ni kunijalia afya njema ambayo imeniwezesha kutumikia vizuri katika nyadhifa na wajibu mbalimbali ambao Mama Kanisa amenipatia kwa njia ya viongozi wetu wakuu, kwa njia ya wachungaji wetu wakuu ambao ni maaskofu wetu. Hilo naliweka kama kweli nafasi ya kwanza na kama kumbukumbu ya pekee ya kuweza kufanya utume wangu vizuri kwa miaka 25 pasipokuwa na changamoto ama kizuizi kikubwa cha kunirudisha nyuma.
Lakini pia tunatamani kufahamu katika hizo nafasi ambazo umezipata, umezishikilia, je, ni changamoto gani ambayo umekutana nayo ambayo wakati mwingine ilikuwa ni kubwa au ilikuwa ni ndogo katika utume wako huo na hizo nyadhifa zote ambazo umezishikilia ndani ya jimbo letu kuu Katoliki Arusha? Karibu.
Asante. Changamoto ni kwa kweli ni tofauti tu ya kupokea mambo. Hiyo ndio mara nyingi inakuwa ni changamoto tofauti ya namna ya kupokea mambo. Hiyo ndio mara nyingi inakuwa ni changamoto tofauti ya namna ya kupokea mambo kulingana na binadamu jinsi alivyo. Kwa maana ya kwamba binadamu kila mmoja anapokea mambo kwa mtazamo wake. Kwa hiyo unapojaribu kuleta kwenye mtazamo fulani labda wa kikanisa au mtazamo fulani ambao ni wa kawaida katika utendaji, kunakuwa kidogo na shida ya kupokea. Unaona, shida ndio hiyo. Kwa mfano ulipokuwa kwenye malezi, unaweza kuambia mwanafunzi kwamba swala hili tunataka tulipeleke kwa namna hii, 1 2 3. Lakini atasema mtazamo wangu ni tofauti na mtazamo wako. Kwa hiyo mitazamo, tofauti ya mitazamo ndio hasa kitu ambacho nakiona ambacho kinakuwa kama changamoto, kwa sababu saa nyingine si kila mmoja anapokea mtazamo wako au uelewa wako, yeye anataka na uelewa wake na mtazamo wake na vitu kama hivyo. Lakini pamoja na hayo, vitu hivi ambavyo vinatokea kama changamoto vinatujenga zaidi, havitukatishi tamaa. Vinatujenga zaidi. Na hasa katika nafasi hizi kama hii hasa ya tuseme labda katibu mkuu kwa sasa hivi, kuna tofauti ya mitazamo mingi sana, hasa ambapo tunakutana na makundi mbalimbali ya kijamii ama na taasisi mbalimbali, aidha za kidini au taasisi za kiserikali au taasisi za watu binafsi. Watu wanakuja kwa ajili ya huduma fulani fulani katika ofisi ya katibu mkuu, lakini wanakuja na mitazamo yao tofauti na mitazamo ile ambayo ni ya kikanisa. Sasa unapomwambia mtazamo wa kanisa kuhusu hilo ambalo unalitaka wewe ni 1 2 3, hayuko tayari kupokea. Na kama hayuko tayari kupokea, inakuwa shida kidogo kuendelea na mazungumzo, kuendelea na hoja ama kuendelea na utekelezaji. Kwa hiyo shida kubwa, naona changamoto kubwa ambayo nimekumbana nayo katika nafasi hizo ni tofauti hiyo ya mitazamo. Mtu ana mtazamo wake, anasema ndio hivyo, lakini anambia mtazamo ni huu, lakini sio rahisi kupokea. Kwa hiyo ni mambo kama hayo, lakini pamoja na hayo Hayakuninyima kuendelea kusonga mbele. Tofauti hizo, changamoto hizo zipo, lakini daima nilipata fursa ya kuendelea mbele, kusonga mbele na utume wangu.
Kwa katibu mkuu wa jimbo letu kuu Katoliki Arusha kwa muda gani? Na je, nafasi hii ya katibu mkuu ina majukumu gani ambayo ni makuu katika nyadhifa hii ambayo uko nayo kwa sasa? Karibu.
Asante. Tangu niliporejea jimboni kutoka masomoni Italia 2018 mwishoni mwishoni, niliteuliwa rasmi katika nafasi ya katibu mkuu. Kwa hiyo ni mwishoni mwa 2018 na mwanzoni mwa 2019. Kwa hiyo takriban miaka 6 na kuendelea sasa, miaka 6 na kuendelea na miezi kadhaa. Kwa hiyo nimekuwa katika nafasi hiyo kwa muda huo wa miaka 6 na kuendelea. Katibu mkuu ni nafasi ambayo ina mambo mengi kwa kweli, na kwa lugha ya kisheria kwa kweli nafasi ambayo ni ya katibu mkuu inaitwa chancellor. Nafasi ni kweli inaitwa chancellor. Hiyo ndio lugha hasa ya kisheria. Lakini majimbo mengi na hata Arusha tumeamua kutumia jina la katibu mkuu ili kuweza kuunganisha nafasi ya katibu mkuu katika jimbo na mahusiano yake na serikali na jamii na taasisi zingine ambazo ziko nje ya kanisa. Lakini nafasi hasa ni chancellor, ambaye chancellor kwa tafsiri yake ni mkuu wa kuria, na kuria maana ni taasisi ambayo inamsaidia askofu katika majukumu yake. Kuria ina ofisi za kichungaji, na ofisi za elimu, ina ofisi za haki na amani, na ofisi za vijana, ofisi za vyama vya kitume, ofisi za katekesi na ofisi zingine nyingi nyingi. Hiyo yote inaitwa kuria kwa maana ya kwamba ni jopo la taasisi ambalo linamsaidia askofu katika utendaji wa kazi yake. Kwa mfano, askofu jimbo yeye kama mchungaji mkuu ana mambo mengi sana kuhusu elimu, labda kuhusu haki na amani, kuhusu uchungaji. Sasa ofisi zote hizi zinamsaidia askofu katika mambo hayo. Ndio maana haswa cheo cha katibu mkuu kisheria kinaitwa cheo cha chancellor. Lakini kama nilivyosema, tunatumia katibu mkuu ili wale walio nje ya kanisa kwenye taasisi za kijamii na taasisi za kiserikali waweze kuelewa. Kule nje kuwatajia chancellor hawaelewi. Lakini ukisema katibu mkuu anajua ndio mtendaji mkuu. Kwa hiyo basi wajibu kwa kweli wa katibu mkuu kwa neno moja tu ndio mtendaji mkuu, kwa maana ya kwamba shughuli zote zile za taasisi zote zilizoko jimboni zinakuwa chini ya katibu mkuu kama msemaji wake. Kwa hiyo ukija kwenye masuala ya elimu, ukija kwenye masuala ya kichungaji, ukija kwenye masuala ya katekesi na mengine yote ambayo yako ndani ya kuria, anayoyasemea ni katibu mkuu. Ndio maana anaitwa hasa mtendaji mkuu katika jimbo.
Ni changamoto zipi kubwa umewahi kukutana nazo katika utume wako, aidha katika ndani ya kanisa lakini pia ndani ya familia? Kwa sababu tunajua kwamba kuna vuguvugu na fukuto kwamba wakati mwingine wazazi wanatamani mtoto wao pia labda awe na familia. Je, hii kwako wazazi wako ulivyoenda kuambia kwamba unatamani kuwa padre, walilipokeaje wazazi lakini pia na ndugu na jamii ile iliyokuzunguka kwa ujumla? Karibu sana padre.
Asante sana, nashukuru. Pengine niseme ukweli labda tofauti na wenzangu wengine au tofauti na watu ambao wengine nawafahamu au ambao nimewahi kusikia habari zao na changamoto za miito, kwangu kidogo imekuwa tofauti. Sijawahi kupata kipingamizi chochote tangu nilipoanza kusikia sauti ya Mungu kuhusu wito na kujisikia kupenda wito wa upadri baada ya kushiriki kwenye upadrisho wa yule padri marehemu Laurent Songita, na nilipomwambia baba, alafu nilivyokwenda parokiani kwa ajili ya kuomba, kwa kweli sikupata upinzani. Hicho ni kitu ambacho nakisema wazi kabisa, wala baba hakupinga wala mama hakupinga, hakuna yote ambaye alisema kwamba hapana. Kila mmoja alisema kwamba tunakupa baraka zote, endelea na maisha ambayo umechagua, na sisi tutakuwa nyuma yako tukikutia shime, tukikutia moyo mkuu, uendelee. Kwa hiyo hilo ni kitu ambacho, hicho ni kitu ambacho kweli kwangu nakifurahia. Tunasikia mara nyingi story nyingi na habari nyingi kwamba fulani alizuiliwa na wazazi, akamwambia usiende huko, labda ukienda huko tutakulaani na vitu kama hivyo. Tofauti kabisa, kwangu ilikuwa tofauti kabisa. Wazazi walinipokea kwa mikono miwili, wakanipa baraka zao na wakasema endelea, nasi tutakuombea na tutaendelea kukupa shime na kukupa moyo mkuu, uendelee mpaka ambapo utafikia pale ambapo Mungu anataka ufikie. Kwa hiyo hilo nalisema kwa wazi kabisa, sikupata kipingamizi chochote kuhusu safari ya wito, hasa katika hatua za kwanza mpaka hatua za mwisho, sikupata pingamizi lolote. Kwa hilo kweli namshukuru Mungu.
Basi baba, umekwisha kutuambia changamoto ambazo ulikutana nazo huko nyuma, lakini tunatamani kufahamu kupitia hizo changamoto ambazo ulikutana nazo, ulijifunza nini kupitia changamoto hizo?
Kwa kweli katika changamoto ambazo nilizipitia, zingine ambazo sijazitaja, pengine zingine ni hizi za maisha ya shule, lazima ziwe kwenye maisha ya kitume.
Ndiyo.
Huku katikati changamoto zilikuwa za kawaida ambazo tunaweza kuzigeuza zikawa fursa tukasonga mbele. Lakini katika maisha ya shule changamoto ambazo kweli nilizipitia ambazo nisingekuwa imara ningeweza kusitisha hata masomo ni changamoto ya kwenda kusoma Italia, ambapo nililazimika kujifunza lugha, kutumia lugha hiyo hiyo kwa masomo mwanzo mpaka mwisho, na hata kutetea kazi yangu ambayo nilikuwa nimeandika kwa ajili ya degree kwa ajili ya shahada ya uzamivu, nilipaswa kutumia lugha hiyo hiyo. Changamoto ilikuwa ni kubwa kweli. Unapofika alafu unaambiwa masomo yote utajifunza kwa Kiitaliano, mitihani yote utajibu kwa Kiitaliano, na kazi za mwisho utafanya. Hiyo lazima niseme, changamoto kama hiyo ni ngumu, na changamoto kama hiyo kweli imeshawagharimu wengi. Na nilipokuwa nasoma kule niliona watu wengi wengine waliamua kukimbia shule kwa sababu ya changamoto ya lugha. Kwa sababu unaingia darasani unatoka kama ulivyoingia, hakuna chochote unachokielewa, utafanya nini? Wengine wakaamua kutafuta vyuo ambavyo wanafundisha lugha ambayo inaeleweka, labda Kiingereza na vitu kama hivyo. Lakini basi katika changamoto kama hiyo mimi niliamua kupambana, nikasema madam nimekuja huku lazima nipambane, lazima nijifunze lugha ya watu, niweze nifanye masomo yote na nimalize basi. Kwa hiyo nakumbuka kweli hiyo changamoto ikiwa kubwa, lakini niliweza kuikabili changamoto hiyo, na kwa kweli baadaye nimaliza vizuri, maana kila kitu nilifanya kwa lugha ya Kiitaliano kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Lakini changamoto hiyo haikunizuia kuendelea na masomo yangu. Nilikabili hasa kwa kitu kimoja ambacho nakipenda kuitamka mara nyingi, kinaitwa unyenyekevu wa kitaaluma. Kuna kitu kinaitwa unyenyekevu wa kitaaluma, academic humility. Na hasa unapokutana na maprofesa ambao kidogo ni wakali na ni wakatili na wapo kweli, wanaweza kukatisha tamaa kabisa. Kwa hiyo basi niliendelea kusoma hivyo, nikapambana na lugha hivyo hivyo, na maprofesa ambao walikuwa wanakuelekeza katika kazi, inabidi uende nao, nakwambia kazi hii badilisha, fanya hivi, labda sura hii ya kazi yako badilisha iwe hivi. Basi nikawa naenda nao taratibu taratibu, pasipo kuonyesha kwamba mimi labda mimi ni mjuaji kuliko wao na nini. Hiyo imegharimu wengi. Na mpaka mwishoni nilipomaliza na kutetea kazi yangu, profesa mmoja alidiriki kusema kwamba huyu mtahiniwa au huyu candidate ni mtahiniwa ambaye ni mnyenyekevu, anafata ushauri wa walimu wake, anafata ushauri wa viongozi wake. Kwa hiyo kwa sababu hiyo kazi yake ameifanya vizuri na amefaulu vizuri kwa daraja la kwanza kwa PhD. Kwa hiyo nikaona ni jambo jema kwamba niliweza kufuata ushauri huo, tofauti pengine na ile hali ya ujuaji, kwani profesa huyu anakataa kazi yangu, hii ni kazi yangu, nimeandika, nimefanya research, lazima profesa akubaliane na mimi. Hapana. Profesa ndiye anayekuelekeza akikwambia kazi hii ina makosa 1 2 3 ama rekebisha 1 2 3, ni lazima umfuatilie kwa sababu kwa kweli yeye ndo anayekuelekeza. Kwa hiyo niseme kweli kwamba changamoto ya lugha ilikuwa kubwa, lakini niligeuza kuwa fursa, nikaenda nayo vizuri na nikamaliza vizuri.
Mtazamaji wetu wa Arusha Online TV, tunatamani kufahamu ni mafanikio gani unayojivunia zaidi katika kipindi cha miaka 25 ya huduma ndani ya Kanisa Katoliki. Karibu sana Baba Padre.
Asante. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutongozana nami tangu mwanzo mpaka mwaka huu ambapo nafanya jubilei ya miaka 25 ya upadri. Mafanikio yako kwangu binafsi, lakini yapo pia katika maeneo ambayo niliyatumikia katika nyadhifa mbalimbali. Kwangu binafsi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa kwanza ameweza kunipitisha katika miaka 25 na kwamba naadhimisha jubilei ya miaka 25. Kwangu hilo linabaki kuwa fanikio kubwa au linabaki kuwa neema zake Mwenyezi Mungu kwa kweli. Tunajua pasipo yeye hatuwezi kitu. Kutanguzana na Mwenyezi Mungu, kutanguzana nasi kuanzia Ule mwaka wa 2000 ambao tumepadrishwa mpaka mwaka wa 2025 kwangu ni mafanikio makubwa ama ni fanikio kubwa ambalo Mwenyezi Mungu amenipatia. La kwanza hilo. Lakini la pili, namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba kumekuwa na mafanikio katika nyadhifa mbalimbali ambazo au tume mbalimbali ambao nimekabidhiwa na kanisa tangu nilipopadrishwa na kwa nafasi ambazo nilizitumikia katika kanisa. Nashukuru Mungu kwamba nikiwa katika seminari ya Oldonyo Sambu na seminari ya matayarisho ya Mtakatifu Karoli Lwanga Usa River, tuliweza kuandaa wanafunzi wazuri ambao kadhaa kati yao kadhaa wamekuwa mapadri ambao nawafahamu wako, tunafanya kazi nao hapa jimboni, lakini wengine pia wamejiunga na mashirika tofauti tofauti. Hao ni wale ambao nilikuwa nimeanza nao na nimetanguza nao kuanzia pre-form 1 hiyo na baadaye seminari ndogo ya Oldonyo Sambu ambao nilikuwa gombera wao au mkuu wao wa shule. Na leo hii naona kama ni mafanikio makubwa ndani ya kanisa la Arusha na kanisa la ulimwengu, kwa kuwa wako ambao ni wa jimbo lakini wako pia ni wa mashirika. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa, na kweli na hii ni fursa njema ya kuendelea kuombea miito ndani ya kanisa na kuombea hata wale ambao wanapambana kwa ajili ya kuandaa na kutayarisha vijana kwa ajili ya huduma hizi za kanisa. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu pia kwa nafasi niliyohudumu kama mkurugenzi wa miito tena jimboni, nikakutana na wale wale ambao nilikuwa nimewafundisha seminari, nakutana nao sasa wanakuwa mafrati, wanakuwa mashemasi, alafu baadaye wanakuja kuwa mapadri. Nilikuwa katika nafasi kama hiyo. Kwa hiyo naona kama ni mafanikio makubwa katika kanisa pia. Lakini katika huduma pia niliyofanya kama katibu muhtasi wa Mhashamu Baba Askofu Mkuu mstaafu Josaphat Lebulu. Lakini niseme kwamba kuna nafasi moja nilisahau kuitaja. Nafasi moja nilisahau kuitaja. Wakati huo nikiwa katibu wa askofu na nikiwa mkurugenzi wa miito, nilifanya pia katika mahakama ya kanisa, mahakama ya ndoa hapa hapa. Nikiwa kama mtaalamu wa sheria za kanisa, nilishiriki hapo katika kuandaa kesi mbalimbali, kuzitatua na kuwapatanisha watu ambao walikuwa wameingia kwenye migongano ya ndoa, na zile ndoa ambazo zilihitaji pia kutangazwa kwamba hazipo, yaani kutengua. Kwa mchakato huo pia tulifanya kwa pamoja. Kwa hiyo naona kwamba tuliwasaidia watu pia, ni mafanikio, tuliwasaidia watu ambao walikuwa na changamoto zao ambao walizileta hapa. Wengine wakaomba ndoa zao zitenguliwe, wengine wakaomba wapatanishwe, waliopatanishwa wakapatanishwa, na wale ambao walikuwa wanaona kwamba kabisa ndoa haiwezekani tena, nafuu waishe maisha ya mengine kabisa, waweze kumtumikia Mungu vizuri, na kwa kufuata taratibu za kisheria na kwa kufanya uchunguzi na kila kitu, zile ambazo zilionekana kabisa kwamba haziwezekani tena, zile ndoa ambazo zilionekana haziwezekani tena, hizo nazo zilipatiwa usuluhishi kwa kupitia ofisi ya Mhashamu Baba Askofu Mkuu pia kama wakili wa kwanza wa jimbo. Kwa hiyo katika huduma hizo naona pia kulikuwa na mafanikio makubwa ya kwa kweli ya kushughulikia matatizo ya watu. Maana matatizo ya ndoa pia ni mengi sana na yanasababisha stress nyingi sana katika familia, hata katika malezi ya watoto na makuzi yao. Kwa hiyo kesi hizo zinaposhughulikiwa vizuri, basi tunaokoa zile familia, tunaokoa hata na wale watoto ambao unakuta alikuwa anapitia mapitio magumu sana. Kwa hiyo kwa nafasi hiyo pia tulifanya kazi hiyo, na namshukuru Mungu kwamba wengi walifurahi, wengi walifunguliwa vifungo vyao, lakini wengi pia waliweza kurudishwa katika mstari ulionyooka wa kikanisa na wakaendelea kuishi vizuri. Alafu zaidi ya hapo namshukuru Mungu Mwenyezi Mungu pia kwamba mafanikio mengine niliyopata ni katika masomo yangu, niliyosoma Kenya na niliyosoma Italia, yote niliyamaliza vizuri, sikupata changamoto zozote zile. Namshukuru Mungu tena niseme sikupata hata changamoto ya afya. Unapokuwa katika nchi ya watu ukapata changamoto ya afya, kwa kweli hali inakuwa ngumu zaidi. Fikiria miaka 6 na miezi 8, karibia miaka 7 nikiwa Italia, sijawahi kupata changamoto ya afya wala kuugua. Maana hali ingekuwa mbaya zaidi, labda ungeweza kuugua katika nchi ya watu, labda rudi kwenu ukatibiwe au kukote uwezekani 1 2 3, lakini Mungu alitanguzana nami kweli kwa muda wote huo, sikuugua, nilisoma vizuri, nikamaliza vizuri, nikafaulu vizuri, nikarudi jimboni. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hayo mafanikio, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutanguzana nami mpaka hapa ambapo nimefikia siku ya leo.
Amina, tunakushukuru sana Padre, na tunaendelea kuungana na wewe kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo amekutendea kuanzia Awali mpaka leo hii tunaposhangilia na kufurahi kwa pamoja katika jubilei yako ya miaka 25 ya daraja takatifu ya upadre, umekuwa zawadi kubwa kwa watu wengi. Naamini wako watu wengi pia ambao wanaendelea kukuombea na kumshukuru Mungu kwa ajili yako, kwa kuwasikiliza. Kama ulivyotuambia ulishakuwa katika mahakama hii ya ndoa ambayo ina changamoto zake nyingi. Naamini pia hawa ambao walikubali kupatana na kuombana msamaha na kuendelea na maisha yao ya ndoa, wanaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili yako na wanaendelea kukuombea miaka 25 mingine. Tuendelee basi kumshukuru Mungu kwa ajili yako. Tunatamani pia kufahamu katika maisha yako ya kiroho na wito kwa ujumla. Je, ni kwa namna gani umeendelea kulinda na kukuza maisha yako ya kiroho katika wito wa upadre?
Nashukuru. Maisha yoyote yale kwa kweli ni maisha ambayo tunaishi na wenzetu. Huo ndio ukweli halisi. Hakuna mtu ambaye anaishi mwenyewe, kila mmoja anaishi na wenzake. Na niseme kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba si kwamba ni mkamilifu vile, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba nimeweza kuishi maisha haya mpaka wakati huu ambao tunafanya jubilei hii ya miaka 25, kwa sababu nilikuwa naishi na wenzangu, sikuwa naishi mwenyewe. Nilikuwa naishi na wenzangu, nilikuwa naishi na mapadri wenzangu, lakini pia nilikuwa naishi na viongozi wangu wakuu ambao ndio maaskofu wetu, askofu ambao ndio wachungaji wakuu katika jimbo. Kwa hiyo nilikuwa naishi nao na watu wengine na jamii ambayo ilikuwa inanizunguka katika parokia na kuishi na watu katika parokia. Kwa hiyo kwa kuishi na watu, watu wanatusaidia katika kukua, watu wanatusaidia katika kutuelekeza, watu wanatusaidia katika kutulea, na hivyo maisha yanakwenda. Kwa hiyo ni wakati mzuri pia kutafakari jinsi ambavyo tunaishi na watu. Kama mimi ni padri, mahusiano yangu na mapadri wenzangu yako namna gani? Tunasaidiana namna gani? Tunarekebishana namna gani? Tunaongozana namna gani? Tunaelekezana namna gani? Mahusiano yangu mimi na wachungaji wakuu, maaskofu, na bahati nzuri jimbo letu lina bahati kuwa na maaskofu watatu. Kuna askofu mkuu, kuna askofu msaidizi, kuna askofu mkuu mstaafu. Hao wote bado ni viongozi wetu na ni walezi wetu wakuu. Kwa hiyo maisha yetu yanazunguka katika mahusiano hayo pia na viongozi wetu wakuu ambao ni maaskofu wetu, ambao wanatuelekeza, ambao wanatuonya, ambao wanatupa shime kwamba maisha yanawezekana, tuendelee kusonga mbele. Kwa hiyo kwa kweli siri ya kuendelea kuishi vizuri katika wito wote ule, lakini tunapozungumzia wito wa upadre ni kuishi katika mahusiano mema na wengine, katika muungano na wengine, katika kukubali kuelekezwa na wengine, kukubali kurekebishwa, kukubali kutiwa moyo na kusonga mbele. Kwa hiyo siri kubwa kabisa hiyo inajikita katika kukaa na wengine kwa jinsi ambavyo inatakiwa na kujaribu kwa kadri tunavyoweza kufuata miongozo mbalimbali. Kila maisha yana miongozo yake. Maisha ya kipadri yana miongozo yake, maisha ya kitawa yana miongozo yake, maisha ya kilei kadhalika yana miongozo. Kwa hiyo vyote hivi tunapoviweka kwa pamoja, basi na Mungu naye anatia nguvu zake hapo, basi na maisha yanawezekana, yanasonga mbele.
Basi mtazamaji wa Jimbo Kuu Katoliki Arusha Online TV, kama ndio umeanza kutufuatilia, tuko katika kipindi kifupi kwa ajili ya miaka 25 ya daraja takatifu ya Padre Juvenalis Wengaa ambaye ni padre wa Jimbo Kuu Katoliki Arusha. Tunatamani pia Baba Padre uweze kuwashauri vijana ambao wana sita kuitikia wito wa daraja takatifu ya upadre. Leo hii uzungumze nao vijana hawa ambao pia wako majumbani, wako wanakufuatilia sasa hivi, na wengine wanatamani lakini wazazi wanakuwa ni kikwazo. Tunaomba siku hii uweze kuzungumza pamoja nao. Karibu.
Asante, nashukuru. Ningependa kusema kwamba kwa kweli wito ni zawadi kutoka kwa Mungu. Anayeita ni Kristo mwenyewe. Kwa hiyo katika kuitwa kwetu, jamii ya pembeni ina nafasi kubwa sana katika kuhakikisha kwamba yule anayeitwa anaitikia wito na anaelekea katika wito ambao ameitiwa. Nakumbuka vizuri habari ya yule kijana Samueli alivyoitwa, alisaidiwa sana na yule kuhani Eli. Kwa kuwa hakuwa anafahamu chochote, anaitwa, anaitikia, anakwenda, anaambiwa rudi lala, anaitwa tena, rudi nenda lala, lakini baadaye alielekezwa. Kwa hiyo wito kama zawadi kutoka kwa Mungu inahitaji maelekezo.
Na maelekezo haya yanatoka kwa walezi wetu, yanatoka kwa wazazi wetu na kwa wale ambao wako karibu yetu. Wana nafasi kubwa sana katika nafasi yetu. Mara nyingi labda tunafikiria kwamba Mungu anapokuita wewe ni wewe tu, kwamba watu wengine hawana nafasi katika wito wako, kwamba Kristo anapokuita wewe ni wewe tu, kwamba hamna mtu mwingine. Hapana, watu wa pembeni pia wana nafasi kubwa sana katika mito yetu tunaitiwa. Ila sasa angalizo ni kwamba hao watu wa pembeni wasiwe sababu sasa ya kuwaangusha hawa wanaoitwa ama ya kuwaelekeza ndivyo sivyo. Wakimtazama huyu kijana na kufanya mang'amuzi kwamba kweli kijana huyu ameitwa, wawe sababu ya kumwelekeza kule ambako wito ambako anaitiwa. Kama ni maisha ya kitawa sawa, kama ni maisha ya kipadri sawa, kama ni maisha ya kilei sawa, lakini wasiwe sababu ya kuwaangusha, lakini wawe sababu ya kuwaelekeza vizuri ili waweze kufikia kwa kweli wito huu ambao ameitiwa. Kwa hiyo niseme kwamba wazazi na walezi wawe karibu kujua kabisa kwamba kijana huyu ameitiwa wito fulani na nimsaidie katika kufikia wito wake. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, vijana pia ambao wanaitwa wasimame imara pia katika wito wao ambao wanahakika kwamba wameitiwa, kwa sababu mivuto pia ni mingi, sauti pia ni nyingi za nje, kwa hiyo unashindwa kujua sauti ipi haswa. Kwa hiyo wawe makini na sauti za pembeni, wawe makini na miito mingine ya njia zingine ambazo zinawapotosha, kwa kufuata maelekezo sasa, kwa kufuata maelekezo ya wale walio karibu ama wale ambao wanaelekeza katika kufikia wito fulani. Kwa hiyo wasijisikie tu kwamba wameitwa na Mungu, kwa hiyo ni wao tu hawahitaji msaada kutoka nje. Hapana. Wawe tayari kusikia, kupokea msaada kutoka nje, kusikiliza wale watu wenye nia njema wanasema nini kuhusu wito, lakini wale wanaoelekeza pia katika kufikia wito wanasema nini. Hicho kitasaidia sana. Lakini la tatu pia nipende kusema kwamba kuna taratibu, kuna malezi, kuna miongozo kwa kila wito. Kwamba mtu anapoitikia wito fulani anapewa sasa maelekezo ni haya, mwongozo ni huu, fuata mwongozo huu, fuata mwelekezo huu ambao ni wa kikanisa, utakufikisha katika wito fulani. Hilo ndio ambazo nikasema pia kwa vijana hasa ambao tayari wameanza malezi. Changamoto ambazo tunakutana na vijana katika malezi ni nyingi pia, ya kukataa kufuata taratibu, kanuni na miongozo, na ndio hapo baadaye utasikia nimeonewa, nimefukuzwa, nimeonewa. Hapana, utaratibu ulikuwa unasema ni 1 2 3. Kuna sheria za seminari, kuna kanuni, kuna miongozo, kuna maelekezo mengine chungu mzima. Vyote hivyo vinasaidia vijana kufikia pale ambapo Mungu anawaitia. Kwa hiyo nitoe wito kwamba pale mtu ambapo ameitika ule wito na ameingia katika maisha, afate miongozo, afate kanuni, afate taratibu, na kwa kuelekezwa na wale ambao ni walezi, kwa kweli atafikia tu wito wake. Kuna ile hali ya kujisikia kwamba mimi nafahamu hiki, mimi nafahamu hiki, mimi nafahamu hiki. Tujitoe katika hali kama hiyo. Tujikite katika ule unyenyekevu sasa, ule unyenyekevu wa kuwasikiliza walezi, unyenyekevu wa kuwasikiliza viongozi wetu, na hakika kule ambako tunaitiwa tutafika. Lakini tukubali kabisa kuelekezwa, tukubali kulelewa na tukubali kuitwa walelewa ili tuweze kufikia lengo letu ambalo tunataka kulifikia. Asante. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa hii ambayo amenipatia, kwa fursa hii ya kuwa padre katika Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, na utume huu wa kipadre ambao tunautekeleza kwa kweli kwa mujibu wa miongozo na kwa mujibu wa neema ambazo Mwenyezi Mungu mwenyewe anatupatia. Ni kweli katika maisha kuna maono na matazamio mbalimbali ambayo binadamu anayo kama binadamu anapaswa kuona zaidi. Lakini basi mimi nipende kusema tu kwamba maono na matazamio yangu ni kuendelea kutoa huduma katika kanisa kwa nafasi ambayo amenijalia Mwenyezi Mungu. Kwa nafasi ambayo amenijalia, kwa afya ambayo ananijalia, kwa neema ambazo ananijalia, niendelee kutoa huduma, niendelee kutoa utume wangu kwa jinsi ambavyo yeye mwenyewe anapenda. Wajibu wetu wa kipadre, wajibu wetu wa kikuhani ni wajibu kweli wa kumtumikia Mungu, na kwa kweli hakuna chochote ambacho tunajipangia. Kwa hiyo neno langu moja tu ni kwamba yeye mwenyewe aendelee kunitumia kama chombo chake kwa nafasi yoyote ile ambayo anaona itafaa mimi kutumikia katika kanisa, mpaka hapo ambapo mwanadamu kwa mwanadamu anafikia mwisho wake wa huduma.
Kwa hiyo hicho ndicho ambacho naweza kusema kabisa kwamba unaposherehekea miaka hii 25 ya upadre, basi naomba yeye mwenyewe aendelee kunitumia kama chombo ndani ya kanisa, katika utume wa kanisa, niendelee kutenda kwa kadiri ya kanisa, kama wanavyosema Walatini, sentire cum ecclesia, kuendelea kusikiliza kanisa linataka nifanye nini, na kila wakati nitende kwa kadiri ya kanisa. Hilo ndilo ambalo naweza nikalisema.
Amina, tunakushukuru sana Padre, lakini pia tunatamani kufahamu ni ndoto au maono gani ungependa kuyaona yakitimia ndani ya jimbo letu kuu Katoliki Arusha.
Kile ambacho ninakipenda ambacho natamani kitimie katika jimbo letu kuu la Arusha ni uliona kanisa linaendelea kuhudumia mtu mzima, roho na mwili. Maana mwanadamu ni mwili na roho. Na hivyo tunapoangalia kanisa lina wajibu katika jamii, kanisa lina wajibu katika kuendeleza watu kiroho, lakini pia lina wajibu wa kuendelea kutoa utume wake. Kwa hiyo maono yangu ni kwamba kanisa isimame kama chombo cha kumwokoa mwanadamu, lakini kanisa lisimame pia kama chombo ambacho kinamsaidia mwanadamu katika maisha ya kijamii. Tunajua katika kanisa kuna mafundisho jamii ya kikanisa ambayo pengine saa nyingine yanapigiwa sana kelele na wanasiasa, pengine hawafahamu, wanasema kwamba kwa nini mnaingilia siasa, kwa nini mnaingilia nini? Hapana. Kanisa kazi yake ni kumwokoa mwanadamu mwili na roho. Kwa hiyo ndoto ni kwamba Jimbo Kuu Katoliki la Arusha lisimame kama kanisa linalomhudumia mwanadamu kiroho, lakini pia linalomhudumia mwanadamu kimwili. Na ndio maana tunakuwa na ofisi mbalimbali hapa. Kuna ofisi ya maendeleo ambayo inaangalia sehemu nje ya roho ya mwanadamu, inaangalia mwanadamu huyu anapaswa kuendelezwa namna gani kielimu, kiakili, kijamii. Hiyo ni sehemu ambayo pia kanisa inashughulikia. Lakini pia kuna huduma zingine za kiroho ambayo kanisa pia inashughulikia. Kwa hiyo kanisa lisimame kwa kweli kama kanisa lisimame kama nabii, kanisa lisimame kama kuhani, kanisa lisimame kama mfalme. Huo ndio wajibu wa kweli wa Kristo. Na hizo ndizo ofisi tatu za Kristo: ofisi ya kikuhani, ofisi ya kinabii, ofisi ya kifalme, ambapo na kanisa linafanya hivyo hivyo. Ofisi ya kinabii kwa maana inafundisha, ofisi ya kikuhani kwa maana inatakatifuza, alafu ofisi ya kifalme kwa maana ya kutawala. Yale masuala mengine ambayo tunaona yako nje ya kiroho, lakini kanisa pia lina wajibu huo. Na ndio maana kuna mashule, kuna madispensary, kuna mahospitali makubwa na kuna taasisi zingine ambazo wengine wanaweza kuona kwamba ziko nje ya nje ya ule uwanda wa kiroho, lakini ni wajibu wa kanisa. Kwa hiyo ndoto yangu ni kwamba kanisa lisimame katika nafasi yake kama chombo cha kutakatifuza, chombo cha kufundisha, chombo cha utawala pia. Ndio nafasi hizo ambazo kwa kweli natamani kanisa lisimame kufanyia kazi. Ujumbe ambao ningependa kulipatia kanisa la Arusha hata la ulimwengu kwa wakati ambao naadhimisha jubilei hii ya miaka 25 ya upadre ni ujumbe ambao unajikita hasa katika kuombea miito, kuombea miito. Miito hii hasa wito wa upadre, kuna miito mingi, lakini kwa upendeleo kabisa, kwa kuwa naadhimisha jubilei ya miaka 25 ya upadre, kuombea miito. Maana maandiko matakatifu yanasema mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika shamba lake. Kwa hiyo kwa nafasi yangu napenda kuombea miito kwa namna pekee katika jimbo letu kuu Katoliki Arusha, tupate mapadri wengi na wema ambao wataweza kufanya kazi ya Mungu, kazi ya kuokoa roho za watu, lakini pia kazi ya kusaidia jamii. Kwa kuwa padri kazi anayofanya ni ya mtu mzima kiroho na kimwili. Kwa hiyo kama jimbo tuombee miito, tuwaombee na wale wote ambao tayari wameshatikia miito, tuwaombee na wale wote ambao tayari wako katika wito huo wa kipadri, ili kazi ya Mungu iweze kutendeka kwa kupitia wao. Kwa kuwa Mungu anatutumia sisi kama vyombo, sisi ndio macho yake, ndio masikio yake, ndio mikono yake, ndio miguu yake. Kwa hiyo lazima tumuombe Bwana huyo mavuno apeleke wafanyakazi wengi na wema katika shamba lake, ili kazi yake ya kuwavua watu sasa iweze kutimilika vizuri. Asante. Wito wangu kwa kanisa, kwa viongozi wa kanisa na kwa jamii kwa ujumla Ni kwamba tunaishi katika ulimwengu wa utandawazi, katika ulimwengu wenye changamoto nyingi, lakini tunaishi katika ulimwengu ambapo kanisa linapaswa kusimama imara sana katika nyakati za utandawazi na wakati huu wa maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia. Kwa hiyo niseme kwamba wito katika nafasi hii, katika nyakati hizi, wito wa kipadre ni wito ambao unatekelezeka katika mazingira kama haya. Kwa hiyo ni toa wito kwamba tunapaswa sasa kujua tunaishi katika ulimwengu gani, wenye changamoto gani, wenye maendeleo makubwa haya ya sayansi na teknolojia, lakini tutambue kwamba tutambue direction yetu, yani wapi tunapolengea, Wapi ambao tunalenga katika wito kama kanisa. Kwa tunapozungumza na napotoa wito kwa viongozi wa kanisa kwamba dira, haswa neno nilikuwa nataka kusema ni dira, kwamba kama viongozi wa kanisa tunaoishi katika nyakati za utandawazi, za nyakati za maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia, tunajua kwamba kanisa linafanya kazi katika sasa nyakati hizi. Cha msingi ni kwamba tuwe na dira na tusimamie dira hiyo ambayo tunataka itupeleke ili tuweze kutimiza malengo yetu. Kanisa liendelee kusimama imara katika nyakati hizi ambako kuna maendeleo makubwa ya sayansi na teknolojia. Kanisa lisimame imara wakati ambapo kuna mashambulizi mengi kutoka katika imani tofauti tofauti, lakini kanisa pia lisimame imara katika wakati ambako kuna mashambulizi kutoka hata kwa wanasiasa, wakiwa labda kanisa linapaswa kukaa kimya, halipaswi kutekeleza wajibu wake wa kinabii. Kanisa lifahamu kwamba haya mashambulizi yapo, lakini kanisa likubali kabisa kwamba wakati huu ndivyo ulivyo na changamoto hizi ndivyo zilivyo na utandawazi upo. Kwa hiyo kanisa lisimame imara, lisipoteze dira, liendelee kusonga mbele bila kupoteza dira, lakini pia bila kukubaliana na masuala mengine ambayo pengine yanaweza katurudisha nyuma. Kwa neno la Kiingereza wanapenda kutumia ni compromise. Kuna hatari ya kanisa kucompromise wakati kukubaliana, yani kujaribu kujishusha na kujaribu kupoteza lengo lake kwa sababu ya siasa ama kwa sababu ya kutishiwa ama kwa sababu ya kuonewa. Hayo ni mambo ya hatari sana katika nyakati zetu. Kwa hiyo kanisa lazima lisimame imara kutokukubali hiyo compromise, kwamba kanisa linasimama imara, linazungumza ukweli unaopaswa kuzungumzwa, linatekeleza wajibu wake wa kinabii kama ambavyo Kristo mwenyewe alitaka kanisa kwamba lisimame kama chombo imara cha kutekeleza wajibu huo na utume wake huo. Nashukuru. Kwa nafasi ya kwanza lazima tukubali kwamba sote tumeumbwa kwa sura na mfano wake Mwenyezi Mungu, na sisi sote ni mali yake Mwenyezi Mungu. Hilo ni jambo la kwanza kabisa la kuliweka wazi. Na Mwenyezi Mungu ametuumba, na kati ya kitu ambacho, kati ya zawadi kubwa ambayo Mwenyezi Mungu amempa mwanadamu ni zawadi ya uhuru. Lakini mara nyingi tunatumia uhuru wetu vibaya. Sote tumeumbwa kwa sura na mfano wake, lakini wakati mwingine tunatumia uhuru wetu vibaya. Labda ujumbe wangu kwa mkoa wetu wa Arusha ni kwamba kwanza kila mmoja anapomtazama mwenzake aone kwamba ametazama sura yake Mwenyezi Mungu, kwa kuwa ndio ukweli kwamba kila mtu ameumbwa kwa sura na mfano wake Mwenyezi Mungu. Hilo la kwanza. Lakini la pili ni kwamba kuna ile amri ya dhahabu inasema mtendee mwenzako jinsi ambavyo na wewe unataka utendewe. Ile ni kanuni ya dhahabu, wanaita golden rule, kanuni ya dhahabu, kwamba kama mimi nataka nitendewe mema, lazima na mimi nikubali kumtendea mwenzangu mema. Lakini ikiwa kinyume kwamba mimi nataka tu nitendewe mema lakini sitaki kumtendea mwenzangu mema, mambo hayataenda. Mambo hayataenda. Kwa hiyo ni kweli katika jamii na pengine katika mkoa wetu wa Arusha tuna changamoto hizo za unyanyasaji wa kijinsia, watoto kuuana, umwagaji damu hapa na pale, vitu vinatokea hivyo. Sasa wajibu wetu kama kanisa ni kuekemea na kuyasemea. Na kanisa linatenda kazi kwa kutumia pia vyombo vyake mbalimbali na vitengo vyake mbalimbali. Na kwa nyakati hizi kanisa limeanzisha hata ofisi ya ulinzi na usalama wa watoto. Limejikita zaidi katika ukatili wa watoto, lakini haina maana kwamba Tusizungumzie ukatili mwingine ambao unaendelea kijamii au unyanyasaji wa wanawake au wanaume au umwagaji damu. Hayo yote pia tunayazungumzia. Lakini kwa namna pekee ofisi ya ulinzi na usalama wa mtoto ipo jimboni na inashughulika na masuala yote haya ambayo yanaibuka ya unyanyasaji wa watoto kwa nafasi tofauti tofauti. Niseme kwamba watu wasisite kuja kutoa taarifa katika ofisi hiyo ya ulinzi na usalama wa watoto ili kuweza kukabiliana na matatizo ambayo yanatokea. Na ofisi hii inaunganika moja kwa moja na ofisi za serikali, kwa maana kwamba mambo haya yanapoletwa huku yanapitia pia mchakato wa kisheria na yanafika katika vyombo mbalimbali vya dola, ili tuweze kuunda jamii ambayo inaishi kwa amani na upendo na haki. Ni lazima kutumia vyombo hivi ambavyo pia viko ndani ya kanisa. Kwa hiyo nitoe wito kwamba kwanza tuishi kama watoto wa baba mmoja, kwa kuwa sote tumeumbwa kwa sura na mfano wake Mwenyezi Mungu. Lakini tutambue kanuni hii ya dhahabu inatutaka tuwatendee wengine kama ambavyo na sisi tunataka tutendewe. Lakini la tatu ni kusema kwamba kanisa linaishi kati ya jamii, halijajitenga na jamii. Kwa hiyo baadhi ya masuala mengine ambayo tunaona yanatokea ya unyanyasaji na vitu kama hivyo yakiletwa kanisani katika ofisi zinazohusika au ni katika parokia mbalimbali au katika nafasi zingine mbalimbali, basi sheria pia itachukua mkondo wake. Kazi ya kanisa pia ni hiyo, kufanya kazi pamoja na jamii na kufanya kazi pamoja na serikali ili kuunda jamii ambayo inaishi kwa haki na usalama, lakini pia kuunda nchi au mkoa ambao una haki, amani na usalama. Paradiso ya hapa duniani tunaitengeneza sisi wenyewe. Kwa kweli, sisi binadamu ndio tunatengeneza paradiso hapa duniani pale tunapoishi kwa haki, amani na upendo na kila aina ya fadhila zilizo njema, ndio tunaonja maisha ya mbinguni tukiwa bado hapa duniani kwa kuishi fadhila zote hizo ambazo ni za msingi sana za kuishi. Kwa hiyo nitoe wito huo kwa labda mkoa wetu wa Arusha na pengine katika sehemu zingine ambako watu bado hatuishi kwa amani, kuna umwagaji damu, hakuna uelewano, ni vita. Hayo yote tuyaache, tukitambua kwamba, narudia tena, sote tumeumbwa kwa sura na mfano wake Mwenyezi Mungu, na tuwatendee wengine kama na sisi tunavyotaka kutendewa, kama kanuni hiyo ya dhahabu inavyotutaka. Asante. Kwa kweli kauli mbiu ambayo inatawala ni kauli mbiu ya Jubilei Kuu ya 2025 ya mahojaji katika matumaini. Ndio kauli mbiu ambayo na sisi pia tumechukua, tukitambua na sisi kama ni mahojaji katika matumaini, kwamba tunaishi kwa matumaini. Na kwa bahati nzuri labda niseme kwamba mimi na wenzangu ambao tumepadrishwa mwaka 2000 tumepata bahati ya kuwa mapadri wa Jubilei. Tunakumbuka mwaka 2000 ilikuwa ni mwaka wa Jubilei, na mwaka wa 2025 bado ni mwaka wa Jubilei. Kwa hiyo tumejikuta katika Jubilei ya mwaka wa 2000 na Jubilei ya mwaka 2025. Kwa hiyo tumepata bahati hiyo. Kwa basi kauli mbiu inabaki ile ile ya mahojaji katika matumaini, kwamba Jubilei 2025 mahojaji katika matumaini. Kwa hiyo nadhani hiyo ni kauli mbiu ambayo inatupitisha vizuri sisi sote kwamba tuendelee kutembea kwa matumaini katika maisha haya na utume huu ambao kanisa limetupatia. Sasa kuhusu Jubilei hii, ni kweli kwanza kimsingi kabisa ilikuwa ni tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka huu 2025 ndio nilifikisha hasa miaka hiyo 25 ya upadre. Lakini nipende kuwaambia wale ambao wanatutazama na kutufuatilia kwamba mimi binafsi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii ya Jubilei kwa nafasi mbili. Nafasi ya kwanza, tarehe 1 mwezi wa 8, yani kesho, nitakuwa na adhimisho la ibada ya misa takatifu katika parokia ya Mtakatifu Simoni Mtume Loruvani, ambapo nitamshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na wanaparokia wa parokia hii. Alafu tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka huu 2025 nitakuwa na ibada ya misa takatifu pia katika parokia ya nyumbani ya Nambala, ambapo pia nitamshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na wanaparokia wa Nambala, ambao kwa namna moja ama nyingine walinibeba na walitanguzana nami tangu nilipoanza safari ya wito mpaka kufikia hapa nilipo. Kwa hiyo ni mwendelezo wa Jubilei. Kwa hiyo Jubilei itaendelea mpaka hiyo tarehe ambayo nitaadhimisha ibada ya misa takatifu katika parokia ya nyumbani tarehe 22 mwezi wa 8. Alafu baada ya hapo basi tunaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi tofauti tofauti. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu na namshukuru kila mmoja ambaye Ameweza kutanguzana nami tangu mwanzo wa safari hii mpaka hapa ambapo nafikisha miaka 25 ya upadri, nikizidi kuomba neema na baraka zake Mwenyezi Mungu ili basi niendelee kudumu katika utume wake Mwenyezi Mungu alionipatia.
Amina, tunakushukuru sana padri wetu Father Juvenalis Wengaa kwa kutukaribisha na kutuambia basi kauli mbiu yetu ambayo tunatembea nayo ni ile ile ya maujaji katika matumaini, Jubilei 2025. Basi nikukaribishe uweze kutuhitimishia kipindi chetu kwa sala.
Jubilei ya padri ni jubilei ya kanisa, ni jubilei ya kila mmoja. Kwa hiyo nashukuru sana na karibuni sana.
Asante sana.
Basi nipende kukaribisha kwamba tujiweke chini ya ulinzi wa Mama Bikira Maria, tukisema tunaukimbilia ulinzi wako,
Mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingiapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka. Amina.
Bwana awe nanyi, Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Na awe rohoni mwako. Amina.
Tumtukuze Bwana,
Tumshukuru Mungu.